Timu ya taifa ya Tanzania imehitimisha safari yake ya kuwania kufuzu fainali za AFCON kwa mwaka 2021 baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Libya, goli hilo ambalo lilifungwa na Simon Msuva katika dakika za nyongeza kabla ya kumalizia kwa kipindi cha kwanza. Limefanya Tanzania kumaliza hatua ya makundi ikiwa na point 7 ambazo hazijaweza kuisaidia kufuzu kwa mara ya pili mfululizo wa fainali za AFCON. Baada ya kumalizika mchezo huo, tulipata nafasi ya kuzungumza na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Mbwana Samatta. Anadhani ni nini kimetukwamisha kwa mwaka huu kushindwa kurejea historia ya kufuzu AFCON?
Na matokeo, mmeweza kumaliza mchezo, mmeweza kushinda goli moja, lakini tumeona mmekosa nafasi ya kufuzu.
Asante.
Kama wachezaji mmepokea vipi nafasi ya kukosa kufuzu?
Ni kitu kibaya of course. Hakuna mchezaji ambaye amefurahi kwa sababu wote tulikuwa tunahitaji hicho kitu kwa mara ya pili mfululizo na imeshindikana. Kwa hiyo tunajisikia vibaya, lakini ndo mchezo of course. Tuna nafasi nyingine mwakani na wale ambao tutapambana kwa ajili ya kupata hiyo nafasi ambayo tumeikosa mwaka huu.
Okay.
Kapteni, labda unadhani kwa kumeshindwa kufuzu kwa mara ya pili mfululizo baada ya kufuzu baada ya miaka 9 kwako, unadhani nini hasa kimetukwamisha?
Sina idea. Sijui. Nafikiri ni mchezo wa mpira kwa sababu wapo ambao hawakufuzu mwaka jana vile vile. Mwaka huu wamefuzu. Kwa hiyo ni mchezo wa mpira. Vibaya sana. Hamna maswali. Haya, poa. Mimi nawapa pole kwanza kwa msiba. Nafikiri wote ni Watanzania tumejisikia vibaya kwa msiba wa mpendwa wetu Rais Mheshimiwa JPM. Nawapa pole Watanzania wote na nawaomba tuendelee kushikamana, tuendelee kumsupport rais ambaye ameingia. Naamini wote wana nia ya kuiendeleza Tanzania kama ambavyo JPM alikuwa ameanza na marais ambao watafuata ambao walipita wote nia yao ni kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea. Kwa hiyo nawapenda Watanzania wote.